Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yenye lengo la kuwapa ufahamu katika masuala ya nyota na elimu ya maumbile kwa ujumla. Karibu tuungane katika mwaka huu 2025, na leo rasmi tunafungua duru letu la utabiri wa nyota za kila siku kama tulivyokuwa tukifanya hapo awali. Tuanze na utabiri katika siku ya leo ya Jumamosi ambayo ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025. Kabla ya kuendelea na utabiri wetu, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe channel yetu na ubonyeze alama ya notification iko kikengele hapo chini ili uweze kupata taarifa za masomo yetu pindi tunapoyaweka. Tukianza kuitazama nyota ya kwanza katika mfumo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Punda. Katika siku ya leo ya Jumamosi, leo ni siku nzuri sana kwako kiuchumi. Jitahidi sana kufanya mambo yatakayoonekana na watu kwa wepesi zaidi. Ukifanya hivyo utapata faida kubwa sana, na usifanye mambo kwa kubahatisha. Jitahidi uwe mwenye kujiamini katika ufanyaji wa mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, kwenye upande wa mapenzi, unaweza kukutana na rafiki au mpenzi mpya. Pia unaweza kuimarisha uhusiano uliopo kupitia mazungumzo ya kina. Kama mlikwazana wewe na mwenzako, basi itumie siku ya leo kukaa chini na kuzungumza kiundani kuhusu yale ambayo yaliyowakabili. Tukitazama katika kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Punda, leo siku ya Jumamosi unaweza kupata dili mpya za kazi, ila fikiria kwa makini kabla ya kufanya maamuzi. Usiache mbachao kwa msala upitao. Katika siku ya Jumamosi, wewe mwenye nyota ya Punda, kwenye upande wa magonjwa, leo unaweza kupitia msongo wa mawazo. Ili kuepuka na hili, tenga muda wako mwingi kupumzika. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia manukato ya sandalwood au udi wa sandali. Na katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi na mavazi ya rangi nyekundu. Haya yatakuletea bahati. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mafusho aina ya sandarusi. Huu ni ubani ambao unapatikana kwenye maduka ya asili. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine na hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo ni siku nzuri sana kwako. Nategemea kupata ugeni au kuna watu watakutafuta sana. Watu hao watakupa habari njema sana ambazo zitakazokufurahisha na kukufanya ujione mwenye amani sana kwenye hii dunia. Tukiangalia nyota ya Ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, uhusiano wako unahitaji uvumilivu na kuelewa hisia za mwenza wako. Punguza hasira na tumia zaidi busara. Katika mfumo wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, kuwa makini sana na fedha yako siku ya leo na ujiepushe na matumizi yasiyo ya lazima. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, katika siku ya leo ya Jumamosi unaweza kusumbuliwa na magonjwa ya koo, kwa maana unaweza kupata maumivu ya koo kama tonsils na kadhalika. Lakini ili kujiepusha na magonjwa haya au usumbufu huu wa koo, utakapoamka asubuhi ya leo, jitahidi kunywa maji mengi sana. Hali hii haitokutokea. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia manukato aina ya lavenda. Lakini kwa rangi ya bahati, siku ya leo ya Jumamosi pendelea kuvaa mavazi ya rangi ya kijivu. Hii itakusaidia kuweka sawa mfumo wa bahati zako. Katika siku ya leo ya Jumamosi unapaswa kujifusha mafusho aina ya kusti. Na hapa kwenye kujifusha si lazima we mwenyewe ukae ujichome na yale mafusho, hapana. Unaweza ukachoma ukatia nia zako we mwenyewe ukaondoka ukaenda kwenye mambo yako. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile si nyingine, hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, siku ya leo jiepushe na tamaa. Usidanganye, jitahidi kuwa mkweli na uzungumze vizuri na wale wanaokudai, kwa maana kiburi na dharau vinaweza kukuletea matatizo. Hivyo chukua tahadhari kabla ya hatari. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, leo unaweza kuvutiwa sana na mtu unayemfahamu, ila kuwa mwangalifu na hisia zako, zitakupoteza. Katika kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Mapacha utapata nafasi ya kujifunza kitu kipya kazini. Usidharau hiyo nafasi, hebu jiongeze. Lakini wewe mwenye nyota ya Mapacha, kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumamosi, unaweza kupata majeraha madogo madogo. Unapaswa kuwa makini katika shughuli zako ili kujiepusha na hili.
Katika upande wa manukato siku ya leo ya Jumamosi unaweza kutumia manukato aina ya Sham, lakini kwenye rangi ya bahati leo vaa rangi ya kijivu. Itakusaidia kuongeza bahati na mvuto wa fedha. Katika upande wa mafusho, jitahidi utumie mafusho ya ubani maka ili kuvuta bahati na neema zako katika siku ya leo ya Jumamosi. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, siku ya leo ya Jumamosi ni siku nzuri kwako. Baadhi ya mipango yako itaenda vyema, ingawa utapata usumbufu kwa wale wanaokudai. Tukitazama katika upande wa mapenzi, siku ya leo ya Jumamosi ni wakati mzuri wa kuimarisha uhusiano na familia au na wapendwa wako. Tumia muda mwingi ukiwa pamoja nao. Katika kazi na biashara, kazini kunaweza kutokea mabadiliko, hivyo unapaswa kuwa tayari kuyakabili na kujifunza. Wewe mwenye nyota ya Kaa, katika upande wa magonjwa leo unaweza kupitia matatizo ya tumbo, hivyo kuwa makini na vyakula utakavyokula katika siku ya leo. Kwenye upande wa manukato katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia manukato aina ya rosemary. Lakini kwenye rangi ya bahati, siku ya leo ya Jumamosi, hebu vaa mavazi yenye rangi ya kijani, itakusaidia kuongeza bahati na mvuto wako kwenye jamii. Kwenye upande wa mafusho, siku ya leo ya Jumamosi, choma ubani zuhura. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwako, ingawa utakuwa na changamoto kidogo za kimaisha, lakini haitakuwa tatizo na wala hazitakuzuia kufanya mambo yako. Katika upande wa mapenzi, leo utawavutia zaidi watu wengi, kwa maana wale watu wanaokuzunguka watavutiwa sana na wewe. Sasa hebu itumie vyema nafasi hii kuimarisha uhusiano wako. Katika kazi na biashara, leo utapata nafasi ya kuonyesha ujuzi wako. Basi hebu fanya hivyo kwa kujiamini. Kwenye magonjwa katika siku ya leo ya Jumamosi, unaweza ukapata shinikizo la damu ambalo linaweza kukusumbua. Hivyo jiepushe kula chakula chenye chumvi nyingi, kwa maana tumia chakula ambacho hakina chumvi nyingi katika siku ya leo. Kwenye upande wa manukato, tumia manukato aina ya frankincense. Lakini kwenye rangi ya bahati siku ya leo ya Jumamosi, hebu vaa mavazi ya rangi ya njano. Haya yatakusaidia kuongeza bahati na kukuongezea mvuto kwa jamii. Kwenye mafusho katika siku ya leo ya Jumamosi, unaweza kuchoma udi wa aina yoyote. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, siku ya leo fanya maombi sana, kwa maana siku ya leo ina mambo mengi sana ya kufanya na unategemewa sana. Siku hii inaonyesha kuna dalili ya mambo yako mengi kukwama, hivyo usipokuwa makini unaweza kujikuta unakosa hata pesa ya kula. Katika upande wa mapenzi, leo wewe mwenye nyota ya Mashuke fanya maamuzi kuhusu mahusiano yako ya muda mrefu. Katika kazi na biashara, ushirikiano wako wa kikazi utaleta matokeo mazuri. Zingatia sana siku ya leo, usifanye kazi za peke yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, unaweza kusumbuliwa na magonjwa ya tumbo, hivyo zingatia usafi wa chakula chako. Kwenye upande wa manukato, tumia manukato aina ya rosemary. Rangi ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi, pendelea kutumia mavazi yenye rangi ya goldi, itakusaidia kuongeza bahati na mvuto wa nyota yako. Kwenye upande wa mafusho, tumia ubani jawi. Ubani huu utakuongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, Jumamosi hii ni nzuri sana kwako. Ingawa unaona kama mambo ni mazito sana, lakini ni tofauti na wewe unavyofikiria. Leo hii unaweza kupata wageni wengi ambao wengine una mipango nao na wengine hauwatarajii. Kwa ujumla, wageni hawa watakuwa na faida kubwa sana kwako. Tukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano yako ni muhimu sana leo. Hivyo zingatia na uweze kuheshimu hisia za wengine. Katika kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Mizani, ili ufanikiwe siku ya leo, zidisha ubunifu zaidi na utumie mawazo yako kwenye miradi ya baadaye. Wewe mwenye nyota ya Mizani, katika siku ya leo ya Jumamosi unaweza kupitia usumbufu wa magonjwa ya ngozi, na ili kuondoa shida hiyo, Tumia bidhaa za asili au tiba za asili, itakusaidia kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwenye siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia manukato aina ya jasmine ili kuboresha mfumo wa nyota yako. Na kwenye mavazi, hebu tumia mavazi ya rangi ya maroon ili kuongeza bahati na mvuto wa nyota yako. Kwenye upande wa mafusho, wewe mwenye nyota ya mizani, jifushe kwa mafusho aina ya kashikashi maua. Hii itakusaidia kuboresha mfumo wa nyota yako na kuzihuisha bahati zako. Tukitazama nyota ya nane katika mfumo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya nge. Siku ya leo sio siku mbaya kwako, ingawa kuna vipingamizi vya hapa na pale, lakini utafanya vizuri katika mambo yako na biashara zako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, toa sana sadaka ili ufungue mambo yako yaliyojifunga. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, unaweza kugundua siri nyingi zinazomhusu mwenza wako, ila unapaswa kuwa mwelewa na uwe na subira. Katika kazi na biashara kwenye siku ya leo ya Jumamosi, tumia muda mwingi kufikiria kabla ya kufanya maamuzi kuhusu fedha zako, na ikibidi epuka uwekezaji wa haraka kabla ya kufikiria. Kwenye upande wa magonjwa leo, tegemea kupitia homa za hapa na pale, na ili kuziepuka homa hizo, jiepushe kukaa kwenye mazingira yenye baridi. Kwenye upande wa manukato katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia manukato aina ya pasholi. Na kwenye upande wa rangi ya bahati, basi leo vaa mavazi ya rangi nyeupe ili uweze kuhuisha bahati zako. Wewe mwenye nyota ya nge, hebu tumia mafusho aina ya udinadi katika siku ya leo ya Jumamosi ili uweze kuipa nguvu nyota yako. Tukitazama nyota ya tisa katika mfumo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale leo utakumbukwa sana kwa wema ulioufanya kipindi cha nyuma, ila kuwa makini sana katika mazungumzo yako kwenye siku ya leo. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, mawasiliano mazuri katika siku ya leo yatakuletea amani kwenye mahusiano yako. Kwenye kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya mshale, mambo yako yatakuwa mazuri zaidi unaposhirikiana na timu yako, na uwe tayari kupokea maoni mapya kutoka kwao. Kwenye upande wa magonjwa, wewe mwenye nyota ya mshale leo unaweza kupata majeraha madogo ambayo yanaweza kutokana na michezo au mazoezi. Kuwa makini. Kwenye siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia manukato aina ya jasmine, na kwenye upande wa rangi ya bahati unapaswa kutumia mavazi yenye rangi za cream ili kuhuisha bahati zako. Na mafusho, kwenye upande wa mafusho unaweza kutumia mafusho aina ya sage. Haya ni majani maalum ambayo yanapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Unaweza kuchoma mafusho haya ili kuongeza bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi leo jitahidi kukutana na wale watu ambao unahisi ni wema kwako na wanaweza kukupa ushauri au kukupa njia itakayofanya mambo yako kuwa mazuri zaidi. Nyota yako inaonyesha utayumba katika mambo yako, ingawa pia neema ipo huko baadaye. Kile unachokiwaza kwa muda mrefu utakipata siku ya leo na kitakusaidia sana katika maisha yako. Kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, mawasiliano mazuri katika siku ya leo yanaweza kuboresha uhusiano wako wa muda mrefu. Tumia muda mwingi kusikiliza kuliko kuongea. Katika upande wa biashara na kazi, hebu ongeza uvumilivu wako na uendelee kushikilia malengo yako. Utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumamosi, kwenye upande wa magonjwa, unashauriwa kutumia muda mwingi kupumzika ili upate muda wa kutafakari, na hii itakusaidia kuboresha afya yako na kukuepusha na magonjwa yasiyo na tija. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia manukato ya rose na unaweza kutumia mavazi yenye rangi ya bluu ili kuongeza bahati na mvuto wa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, unaweza kuchoma mafusho aina ya ubani mushtak ili kuongeza bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, Jumamosi hii ni nzuri kwako. Jitahidi kutumia kipaji chako na kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka au kukata tamaa. Wewe ni mtu mwenye nguvu na ukumbuke watu wengi wanakutegemea, hivyo juhudi zako zinahitajika sana.
ili uweze kukabiliana na matatizo unayoletewa na watu wengine wanaotegemea msaada wako, bila kusahau matatizo yako mwenyewe. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, leo urafiki wako unaweza kubadilika na kuwa mahusiano ya kimapenzi. Zingatia hatua zako. Katika kazi na biashara, katika siku ya leo ya Jumamosi utafanikiwa zaidi utakapojihusisha na kazi za ubunifu, lakini vile vile utakapokuwa na ushirikiano na wengine. Kwenye upande wa magonjwa, katika siku ya leo ya Jumamosi unaweza kupitia magonjwa ya miguu. Hivyo punguza mizunguko ambayo haina maana katika siku ya leo ya Jumamosi. Kwenye upande wa manukato, unaweza kutumia manukato aina ya Maira, lakini kwenye upande wa rangi za bahati unaweza kutumia mavazi yenye rangi ya kijivu katika siku ya leo ya Jumamosi. Na upande wa mafusho, usisahau kutumia ubani wowote ambao utakaopenda kuutumia katika siku ya leo ya Jumamosi. Tukitazama nyota ya 12 ambayo ni nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, leo ni siku nzuri sana kwako. Jitahidi kupambana sana ili uweze kuondokana na matatizo yanayokukabili. Leo unaweza kufanikisha mambo mengi sana. Kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, leo ni siku nzuri sana ya kufungua moyo wako kwa mwenza wako. Hii itaimarisha uhusiano wenu, kwa maana kila mmoja anatakiwa kuwa muwazi katika siku ya leo na mwenzako atakuelewa. Katika kazi na biashara, mambo ya fedha yanahitaji umakini wa hali ya juu sana kwenye siku ya leo ya Jumamosi. Hebu epuka maamuzi ya haraka usije ukaingia kwenye hasara. Katika siku ya leo ya Jumamosi, kwenye upande wa magonjwa, unaweza kupata matatizo ya macho. Ili uweze kuepuka shida hii, katika siku ya leo punguza kutumia vifaa vya kielektroniki kama TV, simu, kompyuta na kadhalika. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tumia manukato ya jasmine ili kuboresha mfumo wa nyota yako. Na kwenye rangi ya bahati, unaweza kutumia mavazi ya rangi ya njano ili kuboresha mfumo wa nyota yako na kujipa nguvu ya bahati zaidi. Usisahau kutumia mafusho aina ya sandarusi, na huu ni ubani ambao unapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Asante, nikushukuru wewe ambaye umechagua kunifuatilia katika siku ya leo na kuisikiliza makala yetu hii ya leo. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Lakini vile vile unaweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp kupitia nambari yetu ya simu ambayo tumeiweka hapo chini. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.